Hivyo mzee, kuna kitu unanitafuta eh? Haya mambo atakuwa wafanya watoto, wewe mtu mzima na midevu yako yenye rangi zake ndo unakuja unafanya hichi kitu kweli? Yaani wewe kumwaga chai kwenye meza yangu mimi?
Nilikopa, nikalima vibarua, nikateseka kimaisha, mtoto wangu asome. Leo mwanangu asikiza maneno ya mke wake. Haya bwana, Mungu yupo.
Sasa baba, tena nikupeleke chumbani kwako ukaoge, maana nguo zako na wewe mwenyewe naona umechafuka sana.
Kabla ya yote mama, nifikirie kwanza. Mimi nimetoka huko shamba usiku, gari zetu huko za kurauka. Kwa hiyo nimefika hapa mpaka dakika hii sijakunywa hata chai. Kwa hiyo mama, naomba unipatie kama kikombe cha rangi nichome utumbo.
Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako.
Inatosha?
Tosha.
Sawa. Sukari watia mwenyewe?
Antilie.
Maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi.
Sasa sikiliza baba, humu ndani tuna tabia ya kufanya diet. Sijui unaijua? Huu mkate tunatumiaga ndani ya 2 weeks. Kwa vile wewe ni mgeni, 1 2 3 4. Hii minne itakutosha. Sijui unanielewa?
Sawa.
Ila utakuja zoea taratibu. Ila kwa vile umetoka kijijini kwenu huko na kuwekea hiyo minne, ila siku nyingine utakuwa unazoea taratibu. Sawa. Enjoy, karibu.
Wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani ya mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, kisa maneno ya mke wako. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, sababu maneno ya mke wako.
Mama! Mama!
Abe.
Haya, tayari huko. Shamaliza kunywa.
Ka. Hivyo mzee, kuna kitu unanitafuta eh? Haya mambo atakuwa wafanya watoto, wewe mtu mzima na midevu yako yenye rangi zake ndo unakuja unafanya hichi kitu kweli? Yaani wewe ni wa kumwaga chai mezani kweli? Hizi habari atakuwa afanye mtoto mdogo humu ndani, sijazaa kwa sababu ya hivi vitu. Sitaki heka heka, sina msichana wa kazi humu ndani, sina mtu wa kunisaidia baba. Kwa nini wanifanyia vitu vya makusudi hivi? Yaani kuanzia nakupokea pale, minguo inanuka hii, yaani wewe mwenyewe unanuka vibaya mno. Ndani kwangu mpaka spray imeisha, sijui nafanyaje.
Yaani wewe mpaka uondoke utakuwa ushanimalizia spray zangu ndani.
Bahati mbaya mama, nisamehe.
Eti nisamee. Una msamaha toka kirahisi hivyo. Yaani nashukuru Mungu pia nimeotea kukuweka hapa. Angekuweka pale kwa masofa yetu ya umeme. Yale baba sio masofa ya kawaida yale. Yale yanatumia umeme baba yale. Yaani ungejichanganya kumwaga hii chai pale ungerusha, ungefanya sasa hizi hela za kutumia tungeanza kuhangaishana hospitali.
Nisamehe mama, bahati mbaya.
Sasa sikiliza, humu ndani utasafisha wewe, utasafisha hii meza, nikienda nikirudi nikute iko safi na vyombo utatoa. Nilikuwa na lengo la kukutolea vizuri, lakini utatoa wewe. Nimechoka jamani humu ndani. Ah.
Hivi mtu gani asiyejua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikia.
Haya mambo atakuwa wafanyia watoto, wewe mtu mzima na midevu yako yenye rangi zake ndio unakuja unafanya hichi kitu kweli? Yaani wewe ni wa kumwaga chai mezani kweli?
Huyo msichana mbona ana adabu? Utu uzima huu ananifundisha mimi ustaarabu wa kunywa chai? Au ni maelekezo kutoka kwa mume wake? Lakini hapana, huenda ni tabia yake huyu mwanamke.
Sahau ulivyosumbua, yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani ya mzazi haifanani.
Siku zote huwa sikuchoki.
Mimi pia sijawahi kukuchoka baba.
Kweli.
Na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Asante sana mke wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu.
Asante baba, lakini
Yes.
samahani usije ukanifikiria vibaya. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu baba anaondoka lini. Sio kwa ubaya, lakini Mungu.
Sijui kwa nini umeniuliza hivyo, na yule ni baba yangu, ana uwezo wa kukaa siku moja, siku mbili, mwezi, mwaka, hata akiamua kukaa hapa hapa.
Unajua baby, maisha ya mjini ni gharama sana. Na isitoshe, kinachofanya nikwambie hivi, yule mfanyakazi wangu wa famasi leo amenipigia. Ameniambia anataka likizo aende kijijini kwao. Sasa atakapoondoka mimi ndo nitakayehitajika kukaa pale. Huoni kama atamtesa baba na njaa? Ukiangalia tuna jiko la gesi, hatuna jiko la kuni la kijijini. At least tungekuwa na la kuni la huko kijijini kwao, lakini pia hatuna. Tukiamka asubuhi unaenda kazini na mimi naenda kazini. Huoni kama tutamtesa mume wangu?
Hodi mama.
Karibu. Shikamoo baba.
Marhaba mama.
Karibu.
Asante. Mama, nimekuja, hali yangu sio nzuri. Sisi ni watu wazima. Mpaka dakika hii nimesubiri chai, chai hakuna. Sasa mama, kama chai ipo, naomba chai.
Nimekusikia. Ila sana muandalia mume wangu kwanza, alafu ndo nijue kati yangu mimi na wewe nani atakayeanza kula.
Ha? Mama, mpaka mumeo anywe chai ndio tunywe sisi? Kweli sawa hiyo?
Wewe mzee ukoje? Wewe ina maana uko kijijini kwenu hamfungi, hamna Ramadhani huko? Yaani umeshindwa kuvumilia saa 4 hii mpaka saa hii saa 4. Hiyo saa 12 utaweza kweli wewe? Alafu kila nyumba ina utaratibu wake baba. Si unanielewa? Kila nyumba ina utaratibu wake. Sasa utaratibu wa nyumba hii ndo huu. Lazima aanze kula mume wangu. Alafu mimi au wewe. Upo? Umenielewa eh? Kakalishe pale, usinisumbue.
Mama, mbona kikombe kimoja changu kiko wapi?
Hivi unajua kuwa sipendi kuongea sana we baba? Mbona nifanyia hivi lakini nimekosea nini mimi? Hivi mbona nitafuta lawama we mzee? Mbona unielewi? Mzee gani mwenye kichwa kigumu hivi? Au kijijini kwenu huko ndo alivyo kumbe? Ah, kijijini sikanyagi kwa kweli. Kama hali yenyewe ndo hii, siendi mimi. Hem, naomba nimpelekee kwanza mume wangu. Ah.
Ah, bosi.
Yes.
Ah, tunashukuru ule mzigo umeingia salama. Ehe. Na kiukweli hata utendaji wetu wa kazi, mimi pamoja na wafanyakazi wenzangu, unaenda vizuri sana.
Ya, nafurahi kusikia hivyo. Na ila hakikisha kwamba kila jambo linakwenda sawa.
Ah, hilo bosi halina wasiwasi. Tutahakikisha kila mteja anapata mzigo wake kwa wakati. Kama unavyotujua sisi ni wachapakazi na kama ulivyotuamini kwenye kampuni yako.
Yes. Sorry. No, no. Hello.
Okay, naweza nikaenda eh? Basi asante, kwa heri bosi.
Sawa sawa.
Ah.
Ndio hivyo.
Mume wangu, baba anaonekana kama hanipendi.
Baba hakupendi? Unamaanisha nini?
Maana nikimsalimia haniitiki. Nikimfanyia hiki, yani nikiongea naye hivi ananijibu vibaya.
Sasa nisikilize mke wangu, na kazi kubwa sana hapa ofisini.
Mimi hata sielewi.
Acha nimalizie, nikija huku tutakuja kuzungumza vizuri. Tutakuja kuongea na mzee.
Wewe rudi tu mume wangu, wewe rudi tu, lakini naomba usije ukamwambia.
Usijali mke wangu. Nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua yalilima vibarua.
Baba. No. Samahani sana baba yangu. Nimekuitisha hiki kikao. Kuna mambo kidogo nataka tuyazungumze.
Sawa.
Mke wangu Hidaya alinipigia simu wakati nipo kazini, lakini ameniambia vitu kiukweli havikunifurahisha kabisa katika nafsi yangu. Kuna kitu ambacho kimetokea kati yenu. Kwa nini unamjibu maneno ya karaa karaa mke wangu? Anajaribu kukuelewesha kama mwanao, huyu ni mwanao baba.
Majibu gani Hassani niliyomjibu mke wako mabaya?
Baba, kila sehemu kuna utaratibu wake.
Sasa anapokuelewesha kitu unamtemea maneno ya kashfa. Kweli baba, umefikia hatua ya kumtukana mkwe wako?
Wewe mama, kumbe huna haya. Kwenu hujafundishwa, kwenu hakuna wazee. Unanifikiria mwanangu, ni mabaya gani nilikujibu?
Mimi nilikwambia usimwambie kwa sababu niliyajua yote haya kwamba atakataa. Na mimi sijataka kugombanisha na baba yako. Na ndio maana yote nilishamwachia Mungu. Kwa sababu nilijua tu kabisa ukimwambia atayakataa. Na wewe utamwamini baba yako na mimi ndo nitakayeonekana mchonganishi. Tuache, tumeshamwachia Mungu.
Relax mke wangu. Baba, sitaki kumjua mchawi ni nani. Ninachotaka hapa ni amani tu katika nyumba yangu. Kama baba umeongea au hujaongea, lakini sitaki kitu kiweze kujirudia baba. Huyu ni mke wangu na nimetoka naye mbali sana. Sasa sipendi haya mambo yajitokeze tokeze tu hapa, alafu mwisho wa siku ukaniona mimi mwanao sina adabu. Maana ilikuwa haipendezi kiukweli mimi nikuite baba yangu hapa nikae nikuambie mbele ya mkwe wako, nikuambie madhaifu yako, lakini hakuna jinsi. Kwa baba, nakuomba, sitaki hili lijirudie tena.
Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua.
Nikopa, nikalima vibarua, nikateseka kimaisha, mwanangu asome. Leo mwanangu asikiza maneno ya mke wake. Haya bwana, Mungu yupo, Mungu yupo.
Oh. Hivi mtu gani asijua thamani ya mzazi? Mzazi uko radhi akose, wawe sawa. Maisha magumu, hali ngumu wanayopitia, anakusomesha kwa tabu, hujamsaidia, ila unabadilika sababu ya mke wako, maneno kusikiliza, kupuza wazazi wako, umesahau ulivyosumbua. Yalilima vibarua kwenye jua, kwenye mvua, wawe salama ukue. Thamani ya mzazi haifanani na lolote. Thamani ya mzazi haifanani na chochote. Usiwadharau baba, mama, wazazi wako, kisa maneno ya